Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mambo bado yanazidi kuwa mengi mitandaoni, watu wanazidi kutusanua vitu mbalimbali ambavyo kwa kweli tulikuwa wengine hatuvifahamu. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba jana kulikuwa na birthday, kulikuwa na huyu Uncle Shamte, mume wa Mama Dangote, baba mlezi wa Diamond Platnumz, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Shamte.
So kama tunavyofahamu kwamba ile familia bwana hainaga dogo. Sasa kutokuwa na dogo, mimi nilikuwa nawaza tu mwenyewe kwamba mbona kama Zarina Hassan Zari Boss Lady hajafanya kitu kwa sababu kwa ajili ya rafiki yake.
Kweli.
Ina maana hata watoto wameshindwa kumtakia heri ya kuzaliwa babu yao. Au inakuwaje hapa? Kwa sababu tunaonaga kabisa kwamba Uncle Shamte yuko mstari wa mbele sana kumsapoti Zari, kumsapoti Tiffah, kumsapoti Nillan na wengine wote ambao ni familia ya Diamond Platnumz.
Kweli.
So Uncle Shamte waga design kama ni mtu fulani hivi ambaye wanamuita uncle mwenye roho safi.
Anko mwenye busara.
Ya uncle mwenye busara zake mjini, asiyekuwa na kinyongo na mtu.
Okay.
Mtu ambaye kwa kweli anamchukia uncle, huenda kuna sababu zake maalum. So Zarina Hassan Zari Boss Lady bwana, kumbe alifanya kitu kwa ajili ya Uncle Shamte.
Kabisa.
Ijapokuwa jana hiyo hiyo ndo alipoposti ile video yake akizungumza na nini kwamba kuna mahaters ambao kazi yao ni kufuatilia mastana kwa kukosoa.
Yep.
Kitu ambacho Zarina Hassan Zari Boss Lady hapendi. So kumbe jana baada sasa ya kumaliza kuzungumza ile video, naona akafanya tena video nyingine na kumtumia Uncle Shamte.
Shamte.
Ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kujivunia kwamba kuona design kama babu naye pia ameweza kutakiwa heri ya kuzaliwa na wijukuu wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, au sio?
Yep.
Sasa kuna video ambayo kwa sasa hivi bwana inaonekana kutrend sana, na hii video design kama imezua gumzo ambayo inamuonesha Tiffah akitoa hiyo surprise yake kwa Uncle Shamte.
Okay.
Kama tunavyojua kwamba Uncle Shamte huenda naga anachangia swala zima la vitu kwenda kule nali South kule, labda anamwambia Diamond bwana, kama watoto wameomba hiki wapi bwana, unajua zile waga, labda anachangia katika vitu hivyo.
South au tu fanya hivi wape. Okay.
Kwa ndio maana katika tukio lake pia wameonekana bwana wamshike mkono na nini, na Mama Dangote pia yuko pale, naye pia akisisitiza kwa umakini kabisa kwamba bwana, hebu Tiffah ongeza sauti kuhusiana na hiki ambacho unamfanyia babu yako. So tuangalie video hapo akiwa Tiffah, Mama Dangote na Uncle Shamte, alafu tuje tuendelee na stori zingine.
Yep.
Thank
Happy birthday to you.
you. Tiffah, zidisha sauti.
Voice please, I can't hear you.
So kama ambavyo umetoka kuitazama video design, kama mtoto anasema happy birthday uncle. Kwa maana yake naye anamuitaga uncle,
Ni uncle. Uncle kama uncle lakini ni mshua.
sio grandpa,
Ni babu lakini babu amesema uncle, nimesikia uncle ni babu.
babu. Amesema uncle.
Uncle.
Happy birthday uncle.
Basi jina lake lilipita hivyo, Waswahili walibidi wampe uncle na likapita, na hata uncle Diamond alisema kwamba ni uncle kama uncle lakini mshua.
Ni mshua.
Kwa hiyo jina lishapita la uncle, Uncle Shamte ndo anajulikana sana.
Kweli.
Kwa hiyo ni brand ile, kulichafua Uncle Shamte maana yake unakuwa umemchafua yeye yule mzee.
Kweli.
Of course sasa nilikuwa najiuliza maswali hivi, Zari huo amemfollow nani Uncle Shamte? Amemfollow. Kwa maana yake ndo mtu pekee anaweza kuona taarifa zake yani.
Yeah.
Okay, kwa hiyo nilikuwa najiuliza labda hajamfollow lakini aliona taarifa au alipigiwa simu bana, unajua Uncle Shamte anazaliwa leo, mfanya hata kitu chochote.
Wale wanajua.
Kwa anajua siku fulani ndo aga ya kuzaliwa kwa Uncle Shamte.
Zari amekaa pale miaka mingi. Wamekaa naye.
Of course. Of course ni jambo kubwa sana.
Najua zile. Kumbe Uncle Shamte yuko vizuri Kiingereza.
Yuko vizuri bana, nimemsikia pale bana anamwaga ngele, unajua wale wazee wa mjini wale. So unajua bana, unakuta yule mzee kuta historia yake unakuta ni pana sana, ni ndefu sana unajua. Kwa hiyo unajua bana, wazee ambao wamekaa mjini muda mrefu unakuta ndio sehemu kwa Zambia, nimetoka Zambia nikaenda Msumbiji kwenye biashara, nimetoka Msumbiji nikawa nimeenda Canada. Kwa hiyo ndio wale wazee wa hivyo unakuta wanakupa story wale.
Kwa Uncle Shamte alikuwa yuko vizuri bana.
Ama kwa zile story yake za ukweli eh?
Wale wazee wanakuta wametembea. Kwa hata nani yule ambao ndo mzee mwenyewe mzee Abduli naye sio unajua na historia yake kwambia kwa na harakati zake za maisha, anacheza basket nini, kwa mzee mmoja hatari. Sasa unajua wacheza basket waga ni mastaa, wahuni washikaji fulani ambao wamejaa jaa nini alafu ni midundo. Kwa bana mzee yuko vizuri, unataka piga shule.
So baada ya hii video bwana kuwa imesambaa sana, wadaku bwana wakubaki nyuma.
Kabidi waweke neno, watie neno, watie ndimu.
Watu ombea wao. Weka chumvi chumvi kidogo ikoleze kidogo.
Afu anatia na ndimu kidogo na kwa chatu chatu, afu ndo inaitwa habari mjini.
So hapa amesema kwamba Zari anajibu kwa vitendo tu jamani. Kampa Tiffah simu amuishi babu yake birthday. Basi napata picha ndo
Ndo maana
maana kina Tanasha wameungana. Wao Mama Dangote wasapoti kabisa. Huyu bibi yupo busy na kina Tiffah na Nilani. Alafu akaweka vimoja fulani vya kucheka na kukimbia.
Acha niondoke.
Wacha niondoke.
Of course kwamba Zari bana, Zari anajibu, anadai kwamba anajibu kwa vitendo kwa sababu yani yeye muda wote anaongea na ile familia, inaonekana watu mnaongea huku mtaani, mtandaoni mnafoka nini, si Zari imekuwa kwaje, lakini yeye na familia ile wako peace sana, wako peace. Ndio maana Uncle Shamte ameweza kuwapigia video call, si ni Zari mwenyewe kapiga, si ni Uncle Shamte, afu akaongea, wakawa wanaongea fresh na watoto wale. Kwa maana yake huku nyewe mna majungu, lakini huku wanaishi fresh, wanakuwa tu wanawachola, ama Dangote anawaona tu mnavyochola, mnavyolalamika, si nini nini, lakini kumbe wenyewe mambo yako fresh.
Wako bomba.
Kwa hiyo nafikia tu labda wanapiga zile stories za kwamba wewe achana nao hao wa mtandaoni, wewe ukiona wakikuzingua sana wewe achana nao tu, kwa sababu huwezi kumlazimisha kila, huwezi kumzuia mtu kuongea cha kwake, kwa sababu kila mtu ana maoni yake. Lazima waache tuache wajiburudishe, pengine sisi ukweli ndio unajulikana kwamba wewe ndo kiboko yao.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba sisi hatujali kuhusiana na Bibi Zarina Hassan Zari Boss Lady, hata kama anasapotiwa na Mama Dangote. Hawa ni timu Hamisa. Kwa sababu kwamba sasa mbona huwa unapea hawa watu kiki, kwani wako na nini? Si mosti vitu vya maana. Kwa kwamba happy birthday Babu Tiffah. Kuna mesa kwamba anasemaje huyo? Anasema happy birthday babu in Tiffah's voice.
Okay.
Amesema happy birthday babu eh?
Babu.
Okay. Kuna mesa kwamba bosi lady kiboko yao. Kuna mesa kwamba Bitu Kinao anajua kucheza na akili za hao wanaojipendekeza kidogo kidogo. Kuna mesa kwamba so why she don't want to be a friend with Tanasha Donna Oketch na Mobetto? Zari namba 1 kujipendekeza. Eti oh, Zari namba 1 kujipendekeza. So kwa nini hataki kuwa katika urafiki na Tanasha pamoja na Hamisa kama ni mtu wa kujipendekeza?
Tanasha na okay, angejipendekeza kwa hao wawili hao.
Kama ni mtu wa kujipendekeza.
Kweli, of course. Naye ana sababu yake, unajua sio lazima naye aungane kwenye muungano, hata kama kuna kuwa na ile kwamba umenanili ushikaji umerudi, yaani nanili Hamisa Tanasha na hata na yeye labda kama Diamond kweli amejaribu kuweka karibu, lakini hataki kujionyesha kwamba si mimi nipo karibu na wale watu.
Yeah. Inawezekana wamerudiana.
Itawezekana kurudiana ule ushikaji, labda Diamond ameshaweka karibu wote nini, lakini sasa ile kuhakikisha kwamba yeye kujionyesha kwamba hawa anakuwa karibu nao, anakuwa na comment anafanya.
Yaani inawezekana kwamba kuna ushikaji hapo nani. Okay.
So unajua kwamba alisha kusema kwamba Tanzania kuna mtu ambaye anaweza kumuinspire kwa chochote, mwanamke akumuinspire Zari akaenda akamuiga.
Okay.
Kwa hiyo anaona tu kawaida sana kwa hata kama nakuwa karibu nao fresh, lakini siwezi kawa na support ile najionyesha kabisa kwamba nimefanyiki na hiki na hiki na hiki. Unaamua tu kujiweka busy, lakini unakuta unaongea kwa poa kabisa.
Hivi inawezekana eh?
Ya, inawezekana kabisa yani kama hataki kujionyesha mtandaoni kama amesha yuko fresh, na kwa sababu inakuwa ni bonge la story.
Okay.
One day itakuja tuone hata comments nini za post hata Hamisa umependeza sana, hapo ndo itakuwa mwanzo.
Itakuwa moto.
Itakuwa ni moto sana, itakuwa ni bomu.
Series manake inakuwa bado haijaisha.
Itakuwa ni bomu moja la hatari sana. Pale watu watakosa pa kuongelea kwa sababu watakuwa wote sasa wamekuwa karibu, enda Diamond ameweka amekuwa Dr. Mwaka wa pili.
Sema sasa pale hivi mambo ndo nakuja sasa kuanza, oh, mtu fulani kamroga mwenzake.
Hapo ndo aga nazaga mambo ya uchawi. Kwamba nilikuwa nasema siku ile kuna mdada mmoja aliposti akasema kwamba ipo siku baada ya Tanasha na Hamisa kuonekana wameungana, alisema kwamba ipo siku tutakuja tusikie nani Hamisa Zari kashonewa kwa na Hamisa, na akasema kwamba Zari ambavyo ampendi Hamisa atakuwa anasingizia ile gauni linamwasha. Kwamba ile gauni alionishonea Hamisa linaniwasha sana yani.
Unajua ile kwamba kwa sababu tu hampendi. Lakini sio hivyo, lakini maisha ya watu bana, sio unajua wanakupangia uishije.
Kweli. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.